Tunaeleza kwamba vitendo vya baadhi ya makanisa kuchomwa moto na wananchi kuuawa kwa kuchinjwa vimeendelea kushamiri katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, huku vyombo vya dola mkoani humo vikihaha kuleta utulivu na kuwabaini wanaohusika na vitendo hivyo. Matias Byabato anaarifu kutoka mkoani Kagera.
Moshi huu ni mabaki katika kigango cha kanisa Katoliki mjini Bukoba kilichoma moto na watu wasiojulikana wiki mbili zilizopita.
Kulikuwepo na msalaba na wenyewe wameushusha na kuuchoma. Vitabu na nyaraka mbalimbali za kwaya nazo zimekusanywa na kuchomwa.
Baadaye na kanisa hili la Kirokole likachoma moto. Wachomaji hawajulikani na hawajakamatwa.
Tunashangaa kwa simanzi, ili jambo limekuwaje? Lakini baada ya tokeo hilo hatukuweza kuzima kwa sababu moto ulikuwa ni mkali sana.
Henry Mwaibambe ni kamanda wa polisi mkoani Kagera.
Na matukio yote mawili, wahalifu wanafanya uhalifu kwa mtindo unaofanana. Wanavunja dirisha, wanaingia ndani, wanakusanya samani za ndani za kanisa, wanachoma moto. Hata tukio la kuamkia leo ni namna hiyo hiyo, walivunja ndani wa watu ambao pengine kikundi maalum kipo. Kuna naomba wananchi tushirikiane.
Mbunge wa Bukoba mjini Balozi Hamis Kagasheki amelazimika kuitisha mkutano wa hadhara mjini humo kuomba vyombo vya dola kukomesha vifo na matukio ya makanisa kuchoma moto.
Watu sasa hivi wameanza kuingia katika nyumba za waumini za ibada, na nazungumzia makanisa hapa, na wameanza kuchoma choma haya makanisa. Sasa unajiuliza kuna nini hapa? Na wapo ambao wanatoka baada ya hiyo kutokea, wanasema unaona Waislamu hao, unaona Waislamu hao, unaona Waislamu hao. Sasa unaona kabisa kuna kitu kinatengenezwa, lakini sababu sio kwamba hatuzijui, ni ile kuleta mitafaruku ndani ya jimbo letu.
Wakati natuma taarifa hii, taarifa za polisi zimedai kuwepo mtu mwingine aliyeuawa usiku wa kuamkia leo kwa kukata koromeo kwa mtindo huo huo. Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Mathias Byabato.